Check, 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 mic, mic.
Ukisema you're wasting your time, unazunguka unasema, "Oh, I want to be number two, I want to be." No, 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 no. For me, I no longer want to be number two. At the right time, I want to be number one. Hiyo ndio target. But in the interim, hapa muhula, tusaidie Mheshimiwa William Samoei Ruto apate muhula wake wa pili. Na mimi nataka niwaambie right now, kwa wakati huu, hawa wote ambao wanazunguka hapa kutoka kule opposition, I want to tell you, hawatafua dafu. They will not make it. Kwa hivyo tusimame imara, tusimame imara. Sisi tulikuwa tunaambia watu kwamba Ruto atashinda, wakafikiri ni mchezo. Alishinda. Na tena nawaambia mwelekeo ni huo, 2027 Ruto ndio atashinda. I told you and I'm telling you again, he's going to win. Atashinda. Na sisi hapa tukicheza, hata wana ODM broad based, they were the biggest opponents of Mheshimiwa William Ruto. ODM was the biggest competitor. Lakini saa hii ODM are even stronger in support of William Ruto kushinda sisi. Why do we continue doubting? And the biggest challenger, which was ODM, is fully on board.